Is careful. Unaona vile amejua, unajua vile anajua kupumbaza watu hapa kwa TikTok. Tunaona nawapatia hapo lunch. Lunch ni pesa ngapi guys? Huyu mtu ametengeneza over 5 million hapa usiku sahii, alafu anawapatia lunch ya 3000 watu wa 10. Eh? He knows what he's doing. Dropping just everything that keeps you, like you are like, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, what's going to happen? Oh my God, oh my God. I don't know the exact number of lions that he got. I don't know the exact number of universes that he got. But at some point in the game, I think I was just seeing you lion, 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 lion. Then I just kept on seeing universes, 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 universes. That's all I kept on saying. I wasn't keeping count, but I loved how the momentum in the game, it was like top notch. There was no moment for us to be like, oh my God, atafanya aje, what's gonna happen, sijui nini. Like there was no time for us to think or to wonder. It was bam, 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 bam. Like it was like there was no break. We were not being given breaks, guys. Unajua, I think this has got to be the biggest match I've watched on Kenyan TikTok. Since my entrance in TikTok, this has got to be the biggest ever match I have watched on TikTok. I think the only match I ever watched that was almost close to this, but not quite, was ile match ya nani? Sijui ni Omote mwenye alipata 3 million coins. I don't know. I don't remember. But I think that was the one. UK. And this is what I'm going to say. Because I have not really known exactly who the gifters are. I don't know who Snipe is or where he is from. But I'm going to say, Kenyans, this is how we should be walking. This is how we should be behaving on this platform. Like Kenyans, we need to remember our identity and who we are. We are supposed to be supporting each other. Like if there is any show of support today, that was very clear on Mwiti's side. This is what we call a commendable performance by Kenyans, okay? And I wish that we would also start thinking in the way that we gift people here. Like if we would start thinking the way that we show up for me, like first of all, let's talk about numbers. The fact that Kenyans, over 20,000, went on Mwiti's platform to sit and wait and tap up to 20 fucking million. Shit. We, Tidi, hebu piga makofi hapo bwana. Piga makofi. Like, there's just things we need to clap for. First of all, they showed up. That's number one. Number two, they tapped mpaka 20 million. And then number three, most of the ones that were there, it didn't matter what they gave, but they gave what they had. Like Kenyans were giving. Unaona? Hata kama ni Chinedu alitokea na four flowers zake, alitoa. Ni nani alitokea sijui na rose whatever alitoa. Hata kama nani alitokea na ile ya 1000 alitoa. The fact that they were giving everything. You know, watu walikuwa wanapatiana everything that they got. You could see that really people were there to make sure Mwiti has won. And that's so powerful. I don't know. It's so important. Unaona? And another thing that I'll say that I think is commendable is the fact that people went there before the game started. They hyped him up, encouraged him, made him understand that he's got this. And I think I've got to say, I liked Mwiti's demeanor throughout the game. This time I have watched Mwiti play a game where he did not seem desperate. You know, he just was nervous, But he did not seem desperate. There are times when I see Mwiti, oh guys, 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 yani ana behave ni kama maisha yake yote inaisha. He conducted himself with a lot of decorum and I think he tried. Alijaribu. And I will give him his claps for that. He tried. He did not Unaona, mara sijui arushe kiti arudi huku sijui afanye nini. No, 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 no. And then he was not quarreling, he was not yelling, he was not shouting. He just was there to make sure that everything goes on well for him. Unaona? Now, to the gifters, especially those coming from the Kenyan side, I have so much respect for you. Very, very, very much kudos. 1,001 times a million kudos to you guys. Thank you. Telling you, who makes 4.2 million in less than 30 minutes except Mwiti on TikTok? Guys, we need to accept that. Unajua nini? Like, but we give Mwiti his flowers. Mwiti is still the OG on TikTok when it comes to money. He is. When it comes to gifts and money, he is the OG. Hiyo tumpatie, hiyo ni yake. Kila mtu na sahani yake, kila mtu na kipawa yake. He is still the one. Okay? And listen, if all of you were keen enough, you would notice something different in that game, which I will not mention, but I think there are some people who are missing. Mwiti angefikisha 5 million. Sitataja majina, lakini najua ni kwa nini hawaku show up. Guys, matusi hazisaidii kwa platform. There is a way that I'm telling you, unaona huyu Mwiti, huyu Mwiti kama angekuwa mtu wa matusi hapa kwa hii platform na hii nini ako nayo, I'm telling you, hizi pesa zenye angepata zingekuwa even 10 times, I'm telling you. Yes, angepata more than that. Angepata more than that. Siwadanganyi. Angepata more than that. Ati Roso, Roso hatujui maneno yake. We don't know anything to do with Roso because Roso has not been here, so hatuwezi kumwongelelea, guys. We don't know anything to do with him. So that was a good match, well played. Again, have a small circle wenye mnaaminiana nao and those people will always show up for you. Sawa? Unajua, have a small circle wenye mnaaminiana nao and those people will always show up for you. That's what I'll tell you. And one thing nimenotice, Mwiti change tact. There was a time Mwiti alikuanga anatusiana na magifta zake. Mnakumbuka? Nani anakumbuka time yenye Mwiti alikuwa anachambana magifters? Do you remember? Na kuna time tuliongelelea Mwiti kuchamba magifters. Mwiti has learnt the hard way and I think he's understood how it's important to just protect the people that bring food on your table. Akaanza kukuwa na akili especially after the exit of kina Snow White vile walitoka. So akaanza ku polish himself vizuri, curate himself around the people that give him money and respect them na ku make sure anawaheshimu. Heshima will always be rewarded, nakwambia. Si hizi tactics zenye watu wengine wanatumia hapa ati kutusi gifters alafu warudi inbox wa beg. No, those things don't work anymore. You just have to have a circle ya watu wenye wanakuheshimu and then they will show up for you. That was a wonderful match, guys. Bado nitaendelea na analysis ya hii match kesho because sijajua gifters ni kina nani. Nitaenda hapo kuangalia vizuri. But whoever they were, the fact that somebody sacrificed to give you more than 200,000, 500,000 men, huyo ni mtu mwenye anakupenda. So tuheshimu. And again, hizi sio gifts za chama. Tusemeni ukweli. Hizi sio gifts za merry-go-round kama kule kwingine, ile kona ingine huko. Kuna kona ingine gifts ni za merry-go-round. Hizi si za merry-go-round.
Hizi si za merry-go-round, tuseme tu kweli. Hizi ni gifts zenye zimetoka from the heart and they have gone hivyo, na hakuna gifter utapata amefungua live akilia. That's how you gift, guys. Unaona, si hapa eti una gift hapa alafu kesho kesho ushafungua live unaanza kulia, unaanza kusema vile hey, dada namuona sahii eti anapatiana watu lunch na pesa zenye si ndio tulikuwa tumempatia. I don't think that Mwiti has that caliber of gifters. Ndio maana kama we ni gifter guys, ni mzuri ukuange ka private, mzuri wachane kuangalia kunyemelea ma inbox, kuangalia watu wanakuambia ama wanakuuliza nini. Hivyo you'll always protect yourself as a gifter. Na nimeangalia hao magifters wote wa Mwiti. Mumewaangalia guys? Mumewaangalia vizuri? Mmewahi kuwaona kwa chai yoyote ama drama? Hebu mnijibu hapo kwa comment section. Mmewahi kuwaona huko nini pali watu wanaongelelea Kuma na Mboro? Mmewahi kuwaona kwa chai ati sasa chai yao imeletwa kwa TikTok? Mmewahi kuwaona eh? Eh. Okay, now that should tell you something. That should tell you something about our magifters wengine wenye tunaonanga hapa wenye wanafanyanga hii wakitoa gift hivi kila siku hatuwezi lala. Wakitoa tu lion mbili hatulali. Unaona? Inaonyesha nini? Pesa ipendi nini? Ehe. Kwa watu wa pesa wanakuja wanatoa pesa zao, wanapanda juu, wanasema wanatoa give vote of thanks, bas kuisha maneno, wanaenda zao. They don't go back looking, hey, hey. Kwani anawapatia wale pesa, anawapatia wale nini? No, that's not how it works. So I think that was beautiful to watch. I loved watching that game. That was beautiful. And much respect for Mwiti. Congratulations. Yetu ni kumwombea atumie hela zake vizuri. Uzuri Mwiti anakuanga mchoyo. Anapatiananga hizo pesa za lunch peke yake na supper. So hizo zingine naye tujui pele anapeleka. Hata kama anagawanga na Githaiga ama Kawira tujui, but he doesn't splash his money on TikTok like that. He's careful. He's careful. Unaona vile amejua, unajua vile anajua kupumbaza watu hapa kwa TikTok. Unaona nawapatia hapo lunch. Lunch ni pesa ngapi guys? Huyu mtu ametengeneza over 5 million hapa usiku sahii, alafu anawapatia lunch ya 3000 watu wa 10. Eh? He knows what he's doing. So congratulations to him. Ati lunch ni 500. Eh? 1K to 20 people. 1K to 20 people. How many people are those? How much is that? Ati 3K to 20 people.
Yes, 3K to 20 to 30 people. That is around 60K. Ama.
Eh? Yeah, it's still okay. It will keep them coming to the. So unajua ukipatia watu 3, 30 people 3K, unajua watu bado watakuja.
90.
Yeah, watu bado watakuja. That is cheap change compared to what he has made, but it's fine. Ni sawa. 3K to 30 people.
Amesema 20, so that is 90K.
Ati wengine don't give anything. He does yeye hupeana breko. But huwa ana support students also. Angeacha matusi angekuwa mbali sana by the way. He would have gotten more support. Aya guys, that is my analysis of Mwiti's nini. I will continue, nitamaliza kesho nikishaangalia magifters wake ni kina nani. Lakini nimeona ule mwizi wa magifters ameenda akajikalisha kitako hapo. Mumemuona guys? Mumemuona ule nini shopper wa gifters alienda window shopping kwa Mwiti? Mumemuona?
Mumeona ule window shopper ameenda pale na file akakaa pale hivyo anaangalia anaangalia anafollow anafollow anafollow. Kesho kesho atakuwa huko ndani kwa nini? Kwa nini? Kwa inbox. Ngojeni mtamuona kesho kesho, mtaona nani huko kwao. Eh, ni gifter shopper huyo. Haya, ngojeni. Cheza tu utaona, ngoja utamuona huko. Ati alituma lion.
Diana, sema chorindet.
Na mbona watu wanasema mali safi analia?
Eh?
Sema chorindet.
Chorindet.
Eh, bas. Huo ni mwizi.
Oh, Chorindet.
Eh.
Wakikale. Tindi, kwa mbona watu wanasema mali safi analia?
Analia wapi?
Na na, na, na nini Makena, ukiongea unatupatia echo.
Sijui, naona hapa comment section wanasema mali safi analia.
Sijui kama umenotice.
E, aende kwa nini? Aende kwa wacha niangalie mali safi kama analia.
Bado hujafika.
Hebu
Analia wapi mali safi hata yuko live.
Mali safi. Mali safi, sijui kama ni nyinyi ndio mmekuwa mkimtusi ni Kadot ndiye ameamua sahii anatuvalishia malongi zimeshika mboro yake, yani mpaka hata mboro haipumui.
Ala, aliniekea nini?
Mali unajua mwanaume kama amekaza, please give your mboro a break. Eh, idhi rido mende ni gilong
Guy. Guy, kumbe Malisafi alikuwa ameenda akaweka hii kitu kwa profile yake.
Mpaka hata siwezi nikabreathe jamani. Hmm? Ati anatuvalia ngoa. Eh, angoa. Let me show you my what I got. Eh, hiyo longi alikuwa imevaa inaitwa let me show you what I got. Hmm?
Guy.
Hey. Ana dance na huko mbele anatuonesha what he's got. I'm like, come on. Guy. Mali safi.
Ala, Malisafi aache ujinga. Mm. Ah, nimeona mtu kwa gifta mwingine huko. Chekesha, wacha tu sitaki kuongea. Let me just be quiet.
Ah, nishajua ni nani.
Guy, what's wrong with people?
Ah, it's crazy.
Guy, yawa, hii is too much yawa. Hata sina kitu ya kusema.
Nilikuwa nataka kukuambia kumbe at least ushe, kumbe umeona.
Guy, kwani huyu mama nini mbaya na yeye? Ah, oh. Hey, Sakote Kulis. Haya guys, tuendeni kwa JB.
Tunaenda kwa JB wadai.
Hey. Thank you guys for everything, for being here, for all the taps, the gifts, everything.
Thank you guys.
Thank you. Tutakutana kesho when you wanna be.
Thank you. Tuonaneni kesho.
And again, congratulations to Mwiti again. Wonderful match.
Congratulations to Mwiti. Kwaherini guys.
Okay, so
Thank.